Mi ni mtu mzuri sana wa kusema ukweli, kuamini kwamba ukweli ni sehemu sahihi, japokuwa utakuwa mchungu. Kama matakwa ya mwalimu Fadlu Davids yatakwenda vile ambavyo anavyotaka na timu jinsi ilivyokuwa imesukwa na ilivyokuwa imefikia, basi naamini tutaona kitu bora katika msimu na Fadlu kwenda kutangaza jina lake vizuri na kuipa ubingwa Simba Sports Club. Kirudi katika hawa wadhamini walioweka pesa, tunachukulia ni chachu ya moja ya mafanikio ambayo tulitengeneza miaka 8 nyuma mpaka sasa tunapozungumza. Ni kwa muda mfupi, lakini tumegrow kwa nguvu. Ili itimie zima halisi ya Simba Sports ni kuendelea kukusanya wadhamini katika hivi vilabu vyetu vya Tanzania, isiwe tu Simba kuwa na Betway peke yake, inahitajika zaidi na zaidi na zaidi, watu wengine wakashika wakapush hata hizi timu zingine zikaonyesha ushindani wa hali ya juu. Kwa Simba wao good and good, kwanza kukubali hizi ofa za wadhamini wanaoingia, na naamini mpaka anashinda Betway kukaa mbele ya kifua, maana yake kuna watu wengine zaidi ambao ofa zao zimetupwa pembeni, na hii ndio iko nzuri, wao wameipokea. Kwa hiyo naona na waendelee kufocus. Mtu wa masoko wa Simba Sports yuko good sana, anafanya kazi zake kwa uhakika. Watu wa mikataba wako good sana, ambao wanaweza ku maintain na tukaona bilioni 6 hizo na pointi zinaweza kwenda kufanya katika kazi yake maalum. Yes, lazima ufurahi kwa sababu unaona mwendelezo mzuri katika klabu yetu, especially sisi ambao ni wakereketwa na wazawa wa huu mpira wa miguu na Simba Sports kwa ujumla. Tunaona faraja kuona wanaelekea katika ile sitofahamu yao waliokuwa wanaipitia, lakini sasa wanaimaliza japokuwa kwa ukimya na kuifanya masikio yao yaingie pamba na kufanya vinavyowahusu. Hilo lazima liwafanye mashabiki wafurahi na wachangamke pia.
Yes, kimya kingi wanasema kina mshindo na Simba mwenda pole ndio mla nyama, au sio bwana Zara? Bwana Simba ilikuwa kimya sana kwa muda mrefu na mara baada ya kimya hiki tuliona tetesi za usajili namna ambavyo walifanya comeback wekundu wa Msimbazi Simba kwa vyuma ambavyo vimeshushwa, lakini kubwa zaidi ni udhamini ambao wameingia mdhamini mkuu wao wa sasa kutoka MBet kwenda Betway Uingereza hawa kitita cha bilioni 20 kwa misimu mitatu, kwa maana bilioni 6 na pointi zake kila mwaka, huku kuna bilioni 38 za Jayrutty kwa maana bilioni 6 na pointi bilioni 7 na pointi zake kila mwaka, jumla ya bilioni 13 kila mwaka wa msimu. Hii inaenda kuifanya Simba ya namna gani katika kipindi hiki cha mikataba ambacho wako nacho?
Kwanza usiseme tu Simba, utaizungumzia Tanzania kwa ujumla kisoka, kwa sababu tunakuwa tunaelekea katika ile nchi yenye mafanikio zaidi kimpira ndani na nje, kwa sababu tunapowazungumzia Betway tunawazungumzia ni kampuni kubwa ya kubashiri barani Ulaya na Afrika kwa ujumla. Nzuri ni kwamba wawekezaji wanaingia katika vilabu vyetu, vinapata pesa ya kutosha, vitasajili wachezaji wazuri, vitaweza kumaintain hali nzima ya uendeshaji wa mpira wa miguu. Bado haitoshi kwa Betway, tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi, na sio kwa Simba.
Acha masiara bana, bilioni zote ambazo zimewekwa hizi hazitoshi.
Yes. Ukizungumzia brand ya Simba Sports Club maanake unaizungumzia brand kubwa barani Afrika. So kwa amount iliyokuwepo kwa sasa, kwa sababu ndio tunajitafuta, inafaa tuseme, lakini sio kama inatosha. Unahitajika pesa nyingi ya zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kwa jinsi tulivyoweza kutengeneza standard ya Simba Sports, tuna behave kupata wadhamini zaidi ya hawa waliokuwepo sasa hivi, na vitita hivyo visome zaidi ya trilioni na sio bilioni.
Kuna nafasi ya Simba Sports Club kuendelea ama sasa kuanza kubato na vilabu vikubwa ambavyo vipo kwenye hii top 5, ambapo Simba anakamata nafasi ya mwisho hapo, kwa maana yuko nambari 5. Kuna Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna Esperance de Tunis na wengineo. Simba kwa udhamini huu ambao anaingia sasa hivi anaweza kwenda labda Al Ahly pale akaangalia mchezaji ambaye kidogo na ufadhali akachomoa mchezaji kwa kitita.
Yes, inawezekana, na sio tu ilikuwa jana au juzi au leo. Simba ilikuwa na uwezo wa kuchukua mchezaji wote kipindi chote cha nyuma, ila ulikuwa userious mdogo na bajeti ya klabu yenyewe kwa ujumla. Lakini tukirudi katika hawa wadhamini walioweka pesa, Tunachukulia ni chachu ya moja ya mafanikio ambayo tulitengeneza miaka 8 nyuma mpaka sasa tunapozungumza. Ni kwa muda mfupi, lakini tumegrow kwa nguvu. Ili itimie zima halisi ya Simba Sports ni kuendelea kukusanya wadhamini katika hivi vilabu vyetu vya Tanzania, isiwe tu Simba kuwa na Betway peke yake. Inahitajika zaidi na zaidi na zaidi, watu wengine wakashika wakapusha hata hizi timu zingine zikaonyesha ushindani wa hali ya juu. Kwa Simba wao good and good, kwanza kukubali hizi ofa za wadhamini wanaoingia, na naamini mpaka anashinda Betway kukaa mbele ya kifua, maana yake kuna watu wengine zaidi ambao ofa zao zimetupwa pembeni, na hii ndio iko nzuri, wao wameipokea. Kwa hiyo naona na waendelee kufocus. Mtu wa masoko wa Simba Sports yuko good sana, anafanya kazi zake kwa uhakika. Watu wa mikataba wako good sana, ambao wanaweza ku maintain na tukaona bilioni 6 hizo na pointi zinaweza kwenda kufanya katika kazi yake maalum. Tunaona na kitu ambacho cha kutokusahau kujua kwamba mashabiki na klabu kwa ujumla, maendeleo yanakuja kwa maumivu, maendeleo yanakuja kwa uchungu, na ndio maana it means kwamba umepata pesa ya kutosha leo, ukienda kumhitaji mchezaji kama alikuwa anauzwa 2000 utaambiwa utoe 50,000 kwa sababu ya kuonekana we ukubwa wako ulivyo na kiasi unachokukusanya kuelekea kupata hao wachezaji unaoenda kupata.
Kwa maana gani?
Hilo ndio litakuwa ni gumu na litawafanya mashabiki pia kutoka katika jezi ya kuuza shilingi 30,000 kupanda mpaka kuelekea pesa nyingine. Manake ni maendeleo hayo, lakini maendeleo yanakuja kwa maumivu. Viingilio kutoka kubadilika katika shilingi 5,000 pengine mpaka kwenda katika shilingi 7,000 hadi 10,000. Ni mabadiliko na maendeleo, lakini yatakuja na maumivu kufikia lengo na nchi ya ahadi hapo ambapo tunapotaka sisi tufike
Kwa maana hiyo wanasimba wajipange vilivyo kuelekea misimu hii ambayo kwa uwekezaji ambao unaendelea kufanywa basi mambo yatakuwa mazuri, lakini pia yenye maumivu ndani yake.
kabisa. Na hilo bila kusahau ni kwamba kama itatokea hivyo, basi mashabiki hawatokuwa na excuse ya kuwadai chochote wa viongozi wao na wadhamini kwa ujumla, maana wakiweza kutoa hicho kitu kupelekea kwenye klabu zao, maana yake klabu zinahitaji sasa kwenda Al Ahly na kumnyofoa mtu, kwenda Mamelodi na kumnyofoa mtu na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Labda kwa kugusia kidogo tu, Simba wameanza kutambulisha wachezaji. Yes, na wameanza na South Africa kutoka Masandawana kwa maana ya Mamelodi Sundowns, Rushine De Reuck, mtoto wa Cape Town pale, jiji ambalo lina wahuni lakini linasifika kwa mambo mengi, lakini pia wakampa thank you Che Malone Fondoh. De Reuck ni mbadala sahihi wa Che Malone kwa namna ambavyo tumesikia statistics zake na vilabu ambavyo amepata kuvitumikia.
Yes, kucheza Mamelodi Sundowns si kazi rahisi kama unavyofikiri, tofauti na vilabu vingine. Mamelodi Sundowns ni ambayo timu ilikuwa inaweza kukusanya vitalenti anybody anywhere katika zoni zote, kusema kuwapeleka pale na kuonyesha kitu kizuri zaidi ndani ya timu yao. Pale unapopewa nafasi ya kucheza Mamelodi, maana yake uonyeshe, haitakiwi upate injuries au kadi nyekundu ili iweze kukutoa katika game. Maana yake anayeingia akienda kufit anakwenda direct kuingia. Kwa hiyo mwalimu kubadilisha katika zile position, especially ni sehemu za center back ambayo anakuwa ni ngumu sana kuanza kubadilisha badilisha watu ambao walikuwa wamezoeana. Hiyo ndo ambayo ilimkuta Zoloket, mwanangu huyo, mimi namuita Zoloket huyo Soshesh. Umeona bwana, anacheza vizuri. It means anakwenda kufanana na Pascal Wawa. CG Pascal Wawa, jinsi uchezaji wake ucheza ni mtulivu, ni kiongozi mzuri akiwa katika backline yake, ana uwezo wa kutoa maelekezo kwa wenzie, ana uwezo wa kucheza tackles nzuri, ni mzuri katika air ball za juu zote. Sioni shaka yoyote kwake na kwa jinsi performance yake na rekodi yake ya majeruhi. By the way, tunarudi kwa Che Malone, alikuwa ana behave kupisha hii space, mwingine akaingia, kwa sababu alikuwa na zile individuals error za kila week after week. Anaweza leo akaamka vizuri, kesho akachoma, kesho kutwa akachoma. So kwa Simba tunahitaji consistency nzuri za mchezaji ili aweze kuperform katika kila mechi ili tuone uwezo wake. Especially ukizungumza hivyo tunamzungumzia Shomari Kapombe, ana misimu zaidi ya 4 5 yuko ana perform katika level ile ile. Kwa hiyo tunataka watu wa type ile ambayo hatutaki makosa ya kibinadamu ili iweze kutugharimu. Kwa msimu ulioisha Ukiona wanaenda kwenye ligi kuu ili kuchukua kombe, tuliona katika makosa ya wachezaji mmoja mmoja ambao wanajifunga wenyewe na wengine kusababisha makosa. Hiyo ilipelekea kwamba kuona kwamba kikosi hakijakaa still na kinahitaji watu kazi. Tunaona na tunasikia wanasajili wachezaji ambao mwalimu mwenyewe kawataka waingie katika kikosi. Ni maana yake ni kumfanya Fadlu ajihisi yuko bora na sehemu sahihi ya kuendana na project ambayo anaiandaa na kuifanya kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Yes, bana, mi nikushukuru sana kwa maoni yako na namna ambavyo umeeleza Simba yako. Labda kwa kuondoka tunamalizaje, unawaambia nini wana Simba kuelekea msimu 25 26?
Mi ni mtu mzuri sana wa kusema ukweli, kuamini kwamba ukweli ni sehemu sahihi, japokuwa utakuwa mchungu. Kama matakwa ya mwalimu Fadlu Davids yatakwenda vile ambavyo anavyotaka na timu jinsi ilivyokuwa imesukwa na ilivyokuwa imefikia, basi naamini tutaona kitu bora katika msimu na Fadlu kwenda kutangaza jina lake vizuri na kuipa ubingwa Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Asante sana.